Mtazamaji, kwenye sekta ya afya ni kuwa mzozo katika Wizara ya Afya uliendelea kuchacha hii leo, huku madaktari walioajiriwa chini ya mpango wa afya kwa wote wakiungana na mamia ya wenzao waliogoma pamoja na matabibu kushinikiza kupewa ajira ya kudumu. Madaktari hao waliandamana kwenye barabara za katikati ya jiji la Nairobi na kuvuruga usafiri. Jaribio la kuwasilisha malalamishi yao kwa baraza la magavana na tume ya kuratibu mishahara na marupurupu ya maafisa wa umma iligonga mwamba. Haya yalijiri huku katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni akiwashauri madaktari kurudi kazini kwanza ndipo washauriane na serikali. Joseph Wahungu na taslifu kamili.
Jumatatu kwenye eneo la katikati ya jiji la Nairobi, maofisa wa afya walioacha vifaa vyao kazini na kuandamana kushinikiza nyongeza ya mshahara. Maofisa 8500 wa afya walioajiriwa chini ya mpango wa afya kwa wote ndio wa hivi punde kujiunga katika mgomo.
Our message today as UHC is permanent and pensionable terms.
Maofisa tabibu ambao mgomo wao ulianza wiki iliyopita bado wako barabarani kwa wiki ya pili bila ishara ya kurudi kazini.
Na tunaomba suluhu kwa sababu kama rais hatachukua mamlaka na aweze kurekebisha sekta ya afya, basi sekta ya afya itaporomoka.
The court gave an order. First, the Council of Governors, we went on strike in 2021. They went to court. We obeyed the court order to go back to work. But when the court said they come to the table, they disregarded, they ignored. So we are here to tell them we have come to join in their strike.
Huku hayo yakijiri, wataalamu wa mitambo ya matibabu wametoa ilani ya wiki moja kabla ya kuanza mgomo wao. Chama chao kinaitaka serikali kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2022 miongoni mwa masuala mengine.
Recognition and fair treatment of biomedical engineers of Kenya and other healthcare workers. 3. Improved working conditions. 4. Internship posting to biomedical engineers.
Sasa ni hali ya vuta ni kuvute baina ya pande husika, huku katibu katika Wizara ya Afya akiomba madaktari kurudi kazini.
The government has already released 2.4 billion to take care of their issues. It may not be enough as they are saying. But why do you stay in the streets instead of coming to the table and tell us the 2.4 billion is not enough?
Joseph Wahungu, Darubini.